6 fungu la 16. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza haitumii neno if you pray, inasema when you pray. Maana yake ni kwamba anategemea Yesu uwe mtu wa maombi ya mara kwa mara, tena na tena, sio siku 10 za maombi, hapana. Maombi yawe mazoezi ya kila siku, yawe sehemu ya maisha yako, iwe ni tabia yako, wewe mtu wa maombi. Mwambie Yesu, nisaidie nipende kuomba, niwe na hamu ya kuomba. Maombi yatakufanya uchukie dhambi, ukatae dhambi. Dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yako, lakini pia dhambi itaondoa maombi katika maisha yako. Kwa hiyo maombi na dhambi havikai njia moja. Yesu anatarajia kanisa la Mungu lile la nyumbani, lile mahalia la ulimwengu liwe na maombi ya mara kwa mara. Ndio maana kanisa umekuwa na siku 10 za maombi, siku 40 za maombi, siku 100 za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayeomba anatarajiwa pia awe mtu wa kufunga sana. Kitabu cha Mathayo 6:16 anasemaje?
Biblia neno la Mungu linasema,
Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17 anaendelea anasema, tena mnapofunga
tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso
msiwe kama wanafiki wenye nyuso za kufanya nini?
kunjamana, maana hujiumbua nyuso zao.
Kukunjamana. Twende. Maana wao wanajiumbua nyuso zao. Unakuta mtu amechoka, anapiga miayo kuimba, aimbi, piga magoti, apige magoti, anatembea, anauliza vipi, niko mlimani, somo kali. Usiwe kama nani? Mnafiki. Kufunga sio matangazo, kila mtu ajue umefunga. Hapana, labda wale wa nyumbani. Jamani, leo sitatumia breakfast, lunch time na dinner sababu niko kwenye maombi. Lakini sio kila mtu ajue. Huo ni unafiki, kujionyesha kwamba ni wa kiroho sana. Hapana, sio matangazo. Unapofunga usiwe kama wanafiki, kwa sababu wanafiki walikuwa wanadai ni wa kiroho sana kwa sababu wanafunga. Walijihesabia haki na kuwa na kiburi cha dini, kiburi cha uzima, na walipoteza nguvu ya Mungu. Unapofunga usiwe kama mnafiki, mtu wa Mungu. Biblia inaendelea nasema,
Biblia inaendelea nasema,
kwa maneno rahisi, Yesu alikataa maombi ya wanafiki na alikataa mifungo ya wanafiki. Hata leo Yesu hapendi kabisa maombi ya mtu mnafiki.
ili waonekane
Na huko nje watu wanasema Wasabato ni wanafiki. Huko nje tujua kwamba Wasabato ni nani? Wanatujua kwamba sisi ni wanafiki. Tunajifanya wa kiroho, kumbe hatuna lolote. Yesu hakubali maombi ya mnafiki, hakubali mifungo ya mnafiki. Unapofunga usiwe mnafiki.
na watu kuwa.
Rudia tena fungu la 16 anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye nyuso zenye kuumbuka.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso,
Twende.
maana hujiumbua nyuso zao,
Wanajiumbua nyuso zao. Twende.
ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Wamekwisha. Barikiwe sana. Alafu anaendelea anasema, bali wewe unapofunga jipake mafuta wapi?
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, nawe uso,
Kichwani, unawe uso, pendeza. Ndio maana tunasema maombi yanaenda na kufunga, na kufunga kunaenda na kukesha, na kukesha kunaenda na imani, na imani inaenda na matoleo, sadaka ya shukrani, sadaka ya wahitaji. Hayo mambo ndio yanayofungua shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri mkubwa anaitwa Rockefeller alienda kupima hospitalini, wakamwambia hivi, CD4 zako, kinga za mwili zinashuka haraka na hakuna dawa na utakufa hivi karibuni. Kwa hiyo akaondoka mjini akaenda nyumbani kwake kule alikozaliwa, akaenda kuchimba kaburi lake na kujiandaa namna atakavyokufa. Siku moja akiwa njiani akakutana na kazee kamoja. Muuliza, vipi mzee, mbona una simanzi sana, umechoka, umekata tamaa? Sema bwana, niende hospitali wakaniambia kinga zangu za mwili zinashuka sana Na sio muda mrefu nitakufa. Kale kazee kakamwambia, wewe utakufa na dawa yako mimi ninayo. Akakaa vizuri. Una dawa yangu? Nina dawa. Nina dawa. Unajua dawa yako ni ipi? Dawa yako ni Isaya 58. 58. Huduma kwa jamii. Huduma kwa jamii. Wajane, yatima. Nasema dini iliyo safi ni kwenda kuwaona nani? Wagonjwa, yatima na wajane katika ziki zao. Kuna watu wanatafuta sura ya Yesu. Sura ya Yesu iko katika makundi 7. Kundi la kwanza ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Ni mara yako ya mwisho. Ni washiriki wangapi hapa wanafahamu mchungaji wao anaishi wapi? Mara ngapi umemtembelea? Mara ngapi umebeba mahitaji fulani kwa ajili ya mchungaji? Mara ngapi umefunga kwa ajili ya mchungaji? Mara ngapi umemtia moyo kwa ajili ya mchungaji wako? Watu wengi wanaamini mchungaji ndiye anapaswa awafanyie kazi, lakini wachungaji nao ni watu wana mahitaji. Wanahitaji kuombewa, wanahitaji kufarijiwa, wanahitaji kutembelewa, wanahitaji kupigiwa simu, kutumiwa ujumbe. Mchungaji, ninakuombea. Mchungaji, songa mbele, tuko pamoja. Sura ya Yesu ukiitafuta, kuna watu wanatafuta sura ya Yesu, iko katika sura 7. Ya kwanza ni watumishi wa Mungu, ya pili ni wagonjwa, ya tatu ni yatima na wajane, wahitaji, wageni. Unapojali na kuhudumia mgeni, ukamthamini mgeni, kuna sura ya Yesu utakutana nayo pale. Isaya 58 inazungumza mambo mawili: utunzaji sahihi wa Sabato na huduma kwa jamii. Kwa hiyo Rockefeller akachukua vitu vyake akaenda kwenye hizi nyumba za kulelea watoto wenye mazingira magumu, akaenda pale. Alipofika akawapa, walifurahi sana, akawaombea na wao wakamwambia, Rockefeller, na sisi tunataka tukuombee, piga magoti. Akapiga magoti, wakamwekea mikono. Baba, kama alikuwa na magonjwa na apone katika jina la Yesu. Alipotoka pale akaenda kwa wagonjwa, akapeleka dawa, akapeleka nini, akawaombea, na wakamwambia umefanya jambo kubwa sana, japokuwa sisi tunaumwa, piga magoti tukuombee. Wakamwekea mikono, wakamwombea. Alipotoka pale akaenda gerezani kwa wafungwa mahabusu waliohukumiwa kufungwa, akawasaidia, akawaombea, akamwambia na wewe kabla hujaenda piga magoti tukuombee. Wakamwekea mikono, wakamwombea. Aliporudi hospitali kwenda kupima, kinga zake ziko vizuri, na mpaka leo yupo. Huduma kwa jamii. Wengi wamesahau huduma kwa jamii. Maombi ya mara kwa mara yanaenda na kufunga mara kwa mara. Kufunga mara kwa mara kunaenda na kukesha mara kwa mara. Kukesha mara kwa mara kunaenda na sadaka ya shukrani, sadaka ya wahitaji. Mambo yako yatafunguliwa katika jina la Yesu. Kuna watu wanasema kwamba, wanafundisha kwamba kufunga hatupaswi kufunga bana. Kwa nini tufunge? Kitabu cha Marko sura ya 2 tunasoma mstari wa 18 hadi 20. Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 20. Biblia inasemaje? Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 20. Twende pale, Biblia inasema,
Na wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga.
wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo walikuwa ni watu wa kufunga. Twende.
Basi walikuja wakawaambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga?
Wakawaambia, hebu soma vizuri.
Kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi?
Kwa hiyo hoja ikawa kwamba mbona sisi tunafunga wewe ufungi? Walikuwa wanauliza Yesu kwamba kwa nini wewe na wanafunzi wako hamfungi?
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote wazipo na bwana harusi pamoja nao, Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga.
Huyu jamaa anasemaje? Hawawezi kufunga.
20.
Anasema
Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile.
Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anawaambia kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanafunga? Kwa sababu tunafunga ili kutafuta uso wa Yesu, na Yesu alikuwa naye. Hapakuwa na sababu ya kufunga, kwa sababu unapofunga unatafuta uso wa Mungu, na uso wa Mungu uko nao. Hawakuwa na haja ya kufunga. Yesu anawaambia nitakapoondolewa kwao ndipo watafunga. Kanisa la mitume lilikuwa ni kanisa la maombi, kanisa la kufunga, kanisa la kukesha, kanisa la kutafuta uso wa Mungu. Leo makanisa mengi hawafungi, hawafungi, hawaombi. Yesu anasema katika Isaya 56 fungu la 7, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, nyumba ya kufunga, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Watu wanakuja na mizigo, misongo, stress za wiki nzima. Anasema ngoja leo niende kanisani nikakutane na Yesu. Anakutana na mambo mengine tu. Anakuja na mizigo, anaondoka na mizigo yake. Anakuja na njaa ya haki, anaondoka na njaa yake. Anakuja na kiu, badala ya kunyweshwa katika kisima cha maji ya uzima, anakutana na vitu vingine. Mchana atarudi. Ni Sabato mpaka Sabato. Wengine wanasema mwinjilisti, sisi tunasali na TV, sisi tunasali na Morning Star, sisi tunasali na Hope Channel. Hiyo nayo sio salama. Usalama ni kuja miguuni pa Yesu. Nasema kanisa hili bana, tukienda tunakuta Jumatano tunaishia wawili watatu. Sawa. Kwani wewe unatafuta watu, unamtafuta Yesu? Yesu anasema katika Mathayo 18:18, walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nitakuwa katikati yao. Wewe shida yako ni Yesu. Yesu anasema mkiwa wawili au watatu, yeye yuko hapo. Kwa hiyo usiache kuja Jumatano kufungua Sabato eti kwa sababu watu wengi hawapo. Shida yako sio watu, shida yako ni Yesu. Njoo ukutane na Yesu Jumatano, Ijumaa, kwa utukufu wa jina la Yesu. Kanisa la mitume walikuwa ni watu wa maombi mengi. Maombi mengi, nguvu nyingi. Maombi kidogo, nguvu kidogo. Hakuna maombi, hakuna nguvu kabisa. Wakristo wote wenye nguvu ni watu wa maombi, na watu wa maombi ni watu wa imani. Watu wa imani. Huwezi ukawa mwinjilisti mwenye kufaulu, mwenye kufanikiwa. Huwezi ukawa mchungaji, mzee wa kanisa mwenye kufaulu na kufanikiwa kama husugui magoti. Magoti yameota sigida. Tafuta uso wa Mungu. Unakula, unatumia muda mwingi, unatumia muda mwingi kwa maombi kuliko kula, kuliko kulala. Unatumia muda mwingi kukaa na Yesu. Wengi wanakula, wanatembea wameshiba kila wakati, wanalala mpaka wanaota wanafuzwa na nguruwe weusi. Kanisa la mitume la maombi na kufunga na kukesha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasemaje? Walikuwa kanisa la kufunga na kuomba. Kanisa la kufunga na kuomba. Anasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya 13.
Matendo ya Roho Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema
Biblia inasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
walipokuwa wanafanya ibada pamoja na kufunga. Twende.
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akafanyaje? Kanisa, Roho Mtakatifu akafanyaje? Roho Mtakatifu hawezi akasema kama ibada zetu ni za kawaida kawaida, ibada kavu. Ibada pamoja na kufunga. Kanisa la mitume, kanisa la awali, kanisa la Efeso, yule farasi mweupe, walikuwa wanafanya ibada pamoja na kufunga. Watu wengi ibada zao hazina kufunga.
Akasema na Roho Mtakatifu atasema na kanisa la Dumila Central. Kama tutaendelea kuwa na ibada kavukavu, kama tutaendelea kuwa watu wa jana na juzi, kutembea kwa mazoea na uzoefu, kuwa na dini ya kienyeji kawaida sana, umezoea dini, umezoea injili, umezoea wokovu, neno la Mungu halikugusi tena, umekufa ganzi kiroho, umedumaa, umepumbaa, umedhoofika, umefilisika, umekwisha, umebaki mtupu. Haiwezekani. Walipokuwa wanafanya ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema na kanisa, akawaambia,
Mtengeeni Barnaba na
nitengeeni Barnaba na nani?
Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa kazi ile niliyowaitia. Halafu
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba,
walipokwisha kufunga na kuomba,
wakaweka mikono yao juu yao,
wakaweka mikono yao juu yao, Paulo na Sila, Sauli na nani yule mwingine? Barnaba, Sauli na Barnaba.
wakawaacha waende zao.
Wakawaacha waende zao. Kabla ya uchaguzi kunakuwa na juma la uamsho la kufunga na kuomba, kumuuliza Mungu, mwaka huu hapa Dumila Central, nani unataka awe mzee wetu wa kanisa? Nani unataka awe shemasi mkuu? Wanaomba. Watu hawaombi, wanakuja kwenye baraza la uchaguzi wana majina tayari. Kabila hapa kanisa hapa lina Wajita na Wakuria sijui na nani na nani, wasema lazima tupate wawakilishi. Kwa hiyo kanisa limekuwa bunge. Kwa bunge tupate wawakilishi. Inawezekana wao pale tu Wajita tu, Wasukuma tupate mwakilishi wetu atakaye anatusemea mambo yetu, Wapare nao Wajita nao. Hapo hakuna roho, hapo kuna ukabila, kuna udini, kuna makundi, kuna magenge, hakuna roho hapo, kuna roho. Ni bunge tu la siasa liko hapo. Tutengeeni Sauli na Barnaba. Tutengeeni Yesu, tutengee watu atakao kutumikia. Mtu anachaguliwa kazi mwaka mzima, hana bajeti, hana mipango kazi, hana taarifa, hana kamati, hana faili, taarifa hatoi ya mwezi ya robo hatoi. Mwaka unaokuja tena anarudishwa kazi ile ile. Watu wanatumia mazoea tu. Kamati ya maombi yenye nguvu iko wapi? Ambao wanakula kidogo, wanalala kidogo, wanaanguka na mzigo wa kanisa kwenye magoti usiku na mchana. Wako wapi? Nitengeni Sauli na Barnaba kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia. Wana mzigo, wana uchungu. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa kanisa ile alihitaji hela. Tuna hela tayari, Mungu ameshatupa, tuna hela. Shida ni Roho Mtakatifu. Hatuna roho ya kujitoa, na haiwezekani kama hatuna ibada na kufunga. Matendo ya Mitume 14:23. Twende pale. Matendo ya Mitume 14:23. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 23. Matendo ya Mitume 14 fungu la 23. Biblia inasemaje?
Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa
Walipokwisha kuchagua wazee wa kanisa, kila kanisa,
na kuomba pamoja na kufunga,
wakiomba na kufunga. Leo ni siku ya kuweka watendakazi wakfu, watu wamekuja na poti na hotipoti zimejaa mikuku, minyama, mapochopocho, mahanjumati. Leo ni sherehe ya kuwawekea wachungaji mikono, ndio kuna pilau, kuna sijui kwenda bichi, sijui kuna nini, sherehe kubwa. Kanisa la mitume wa kufanya hivi, siku ya kuchagua mtu kumweka wakfu kwa Bwana kwa kazi, walikuwa wanafunga kumwombea mtu huyu. Kazi ni takatifu, haiwezi akiwa ameshiba. Wasabato wengi wamebaki na maombi ya chakula. Maombi mengine yote atakosa, lakini ombi la chakula atabaki nalo. Hatuwezi tukaokolewa hivi hivi.
Ndipo penye ushindi, penye ushindi, hapo ndipo penye ushindi.
Amen. Amen.
Maombi ya kufunga, maombi ya kukesha, kukaa miguuni pa Yesu yana faida gani? Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na wa 23, some pale. Maombi ya kufunga na kukesha yana faida gani? Faida gani? Yesu alikuwa anafunga, Yesu alikuwa anakesha. Mitume waliomba, mitume walifunga, mitume walikesha. Maombi na kufunga na kukesha kuna maana gani kwangu? Biblia inasemaje? Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na wa 23. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga
Ndipo nikaamuru kufunga penye mto Ahava.
hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu.
Kwa hiyo lengo la kwanza la kufunga ni kujinyenyekeza mbele za nani? Za Mungu. Huwezi ukawa mnyenyekevu. Huwezi ukawa mnyenyekevu kama huombi, hufungi na hukeshi. Huwezi. Ni ngumu mno. Unyenyekevu maana yake ni kuwekwa huru mbali na viburi vyote, mbali na viburi vyote. Mtu anaweza akakuvumilia, lakini anafika mahali anasema, mtumishi, hapo umeenda mbali. Naweza nikakuvumilia kote, lakini hapa umeenda mbali. Ana kiwango fulani cha unyenyekevu, lakini ukimpeleka viwango vingine hawezi kwenda. Hawezi kwenda. Lazima usukuma upande na ujite usimame. Lazima utu wa kale usimame. Kuna viwango ukimfikisha anasema umeenda mbali. Mungu atanisamehe. Hata Mungu anajua atanisamehe. Hapo umeenda mbali. Kufunga, kutafuta unyenyekevu. Halafu
Inaendelea inasema, na kutafuta kwake njia
iliyonyoka, njia iliyonyoka.
kwa ajili,
Ziko nyakati unakuwa dilema, hivi niende wapi sasa? Niende huku, niende huku, nikubali, nikatae. Haiwezekani kupata maamuzi sahihi kama hujakaa miguuni pa Yesu. Njia iliyonyoka inapatikana kwa watu wenye maombi mengi, mifungo mingi na mikesha mingi. Kukaa miguuni pa Yesu.
lakini kwa ajili yetu sisi wenyewe,
Kwa ajili yetu sisi wenyewe twende, kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali zetu wenyewe.
kwa ajili ya watoto na kwa mali yetu.
Walifunga. Watoto wako hawataki kuja kanisani, hawapendi maombi, hawapendi mambo matakatifu, penda kuzurura, kukaa mitaani. Mali zako zinapotea, mara watu wanavamia mipaka, mara wanakunyang'anya, wanakutapeli, unasalitiwa, unaibiwa. Ibiwa. Kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya watoto wako. Watoto wanaferiferi tu darasani. Watoto wanapata alama za chini sana. Uwezo wako ni mdogo mno, uwezo wao ni mdogo mno. Kukariri mafungu na mambo ya mdogo mno. Hawawezi. Lazima kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kufunga na kuomba. Biashara zako zinachukua ulete. Watu wetu wateja wanakuja kuulizia tu. Wanaulizia na ondoka. Hatutaki wanaoulizia na kuondoka. Tunataka wanaonunua katika jina la Yesu.
Amen.
Unaulizia na kuondoka. Maombi mengi, mifungo mingi na mikesha mingi. Fungu la 23 Biblia inasemaje?
Inasema, basi tukafunga
Basi tukafunga katika mto Ahava, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya mambo hayo.
tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya haya, naye akatutakabali.
Mtu anapofunga, yani maombi ya kufunga hayazuiliki. Hayazuiliki. Bwana akatukubali. Watoto wao walibarikiwa, mali zao zilibarikiwa. Kuna watu wako kazini hawajapanda madaraja, hawajapata promotion, mshahara hujaongezeka, vitu vyako vilikuwa kabisa vya kwako, unashangaa tu vinabadilishwa faster, vinapigwa juu kwa juu. Mambo yako hayaendi, yamekwama, wameshikia wachawi na majini wamalizika. Bwana akatutakabali. Maana yake Mungu alisikia maombi na aliwajibu na amewatendea. Wewe uliyejinyima leo, ikiwa siku ya tatu, siku ya tatu leo. Leo siku ya tatu, wewe uliyejinyima, Mungu akusaidie upande huu mlima umalize salama katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu asikie maombi yako, au aokoe biashara zako, aokoe Ofisi yako, au akupatie kibali katika jina la Yesu, akupatie utisho na mamlaka, akupe nguvu umtumikie katika roho na kweli, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Maombi mengi, kufunga kwingi na mikesha mingi ina faida gani? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25 mpaka mstari wa mwisho. Sikiliza. Kuna faida gani? Nimeacha shughuli zangu, nilikuwa na madili fulani, nilikuwa na mitoko fulani siku ya leo, nimekataa, nimekuja hapa kanisani, nitapata faida gani? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 25 mstari wa 21 mstari wa 25 na kuendelea. Anasemaje?
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu
Hapakuwa na mtu kama Ahabu
aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana,
aliyekuwa amejiuza afanye maovu machoni pa Bwana.
bali Yezebeli mkewe
Twende. Naye Yezebeli mke wake alikuwa anamchochea, anampampo maneno ya kuambiwa, unachanganya na ya kwako. Alichochewa na mke wake,
akamchukiza mno
akamchukiza mno Bwana.
kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli.
Ndiyo.
27.
27.
Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake,
Akalalua mavazi yake aliposikia ujumbe wa Mungu juu ya tabia zake mbaya na tabia za mke wake na familia yake na ndoa yake, alirarua mavazi yake mfalme Ahabu.
akavaa
Akavaa magunia
magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia,
mwilini mwake, twende. Akajilaza juu ya magunia, alifunga, akaenenda kwa nini?
akaenenda kwa upole.
Kwa upole, twende.
Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema,
Hivyo jamaa anasomaje? Kuna herufi anazirukaruka. Anasema,
kumradhi, neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi
unaona tena?
Mtishibi kusema,
Muombeeni. Kusema,
uone jinsi Ahabu alivyojidhiri mbele yangu?
je, huoni Ahabu alivyokuwa amenyenyekea mbele zangu?
Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu,
Kwa sababu amejidhihiri mbele zangu,
sitayaleta yale mabaya katika siku zake,
sitayaleta yale mabaya niliyokusudia kumfanya katika wakati wake.
ila katika siku za wanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Ubarikiwe sana. Maandiko haya yanazungumza juu ya mtu ambaye ni muzambi mno, a vilest sinner, mdhambi mno. Hata unapokaa tu ukijitazama unaona makosa, madhaifu, mapungufu, hufai kwa lolote, ni mdhambi mno. Hata unajiuliza, hivi kwa madhambi haya niliyoyafanya Mungu anaweza kusikia maombi yangu kweli? Kama alisikia maombi ya Ahabu, hata wewe atasikiliza maombi yako. Atasikiliza maombi yako. Ahabu alijidhiri. Sikia ujumbe wa Mungu. Kajidhiri, kafunga. Kulikuwa na mabaya ambayo Mungu alikuwa ameyataka ayaachilie juu ya Ahabu, aliyazuia. Na wewe ukiendelea kufunga mara kwa mara na kuomba mara kwa mara na kukesha mara kwa mara, mabaya fulani ambayo alipaswa yakupate, yapate watoto wako, biashara yako, kazi yako, Mungu atayazuia. Atazuia. Kulikuwa na majeshi ya wachawi, waganga, wafumu, majambazi, watu wabaya walikuwa wamejipanga kukumaliza. Yesu atawazuia.
Amen.
Atazuia. Maombi, faida. Faida, kuna faida kubwa. Mabaya yalikuwa yanakuja, akasema sitayaleta wakati huu, nimegairi. Mungu hugairisha mambo. Mungu hugairisha mambo. Mungu hugairisha mambo. Madhaifu yako, mapungufu yako yasikufanye ukae miguuni pa Yesu. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Kitabu cha Yona sura ya 3. Kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa kwanza na pili, kisha utaenda mstari wa 6 mpaka wa 10. Biblia inasema tunaangalia faida za watu wanaofunga na kuomba.
Faida za wanaokaa miguuni pa Yesu. Hupotezi muda, hupotezi. Hakuna ombi la mwenye dhambi ambalo Yesu hawezi kusikia. Hakuna. Anasema
Kitabu cha Yona sura.
ya 3 mstari wa kwanza anasema,
Neno la Bwana likamwijia Yona mara ya pili,
neno la Bwana likamjia Yona kusema,
ondoka uende Ninawi,
ondoka Yona, nenda Ninawi. Twende mji ule mkubwa,
mji ule mkubwa, kaihubiri habari nitakayokuamuru.
nenda kahubiri habari nitakayokuamuru. Twende.
Fungu la tatu, basi Yona akaondoka
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi.
kaenda Ninawi
Yona kama Bwana alivyokuwa amefanyaje?
kama Bwana alivyo.
Amenena. Twende.
Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno,
Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno. Twende.
ukubwa wake mwendo wa siku 3.
Mkubwa wake mwendo wa siku 3.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Aha. Akisema baada ya siku ngapi?
40.
Ninawi siku 40 Ninawi itaangamia. Fungu la 6.
Fungu la sita, bali ikamfikia mfalme wa Ninawi,
Habari hizo za kuangamia kwa Ninawi baada ya siku 40 zikafika Ikulu. Twende.
naye akaondoka katika kiti chake cha enzi.
Mfalme akaondoka katika kiti chake cha enzi. Hao walikuwa ni wadhambi, wachafu, hawafai. Matendo yao yalikuwa mabaya sana. Ukitaka kujua habari zao, angalia kitabu kile cha Nahum sura ya 3. Utakutana na dhambi za Ninawi, mji wa ajabu sana. Lakini aliposikia ujumbe oh, asante Yesu, huu ni ujumbe wako, akaufanyia matengenezo. Anaendelea anasema, akavua vazi lake, akavaa mavazi ya magunia, akaketi katika majivu,
Huyo mfalme akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia, kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu,
akapiga tarumbeta katika mji wote.
akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu usionje kitu,
Ndio. Mwanadamu usionje kitu. Twende.
wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji.
Wasile. Barikiwe sana. Sasa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kwenye COVID-19 2020 2019 alitangaza taifa la Tanzania wafunge siku ngapi? Siku 3. Sisi wana maombi tukasema hapana, rais ametangaza 3, sisi tunaenda 40. Tunaungana naye katika maombi. Sema mtaweza kumaliza 40? Ndio. Yesu amesema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lote, tunayaweza mambo yote katika yeye anafanya nini? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wake. Hakuna kinachoshindikana. Kafunga. Corona ilipotea, ikupotea. Kupotea. Maombi ya kufunga na kuomba. Na yule rais alipaswa afe muda mrefu sana. Walitafuta kumnyofoa muda mrefu sana. Lakini kwa sababu alikuwa mtu wa maombi, mtu wa kufunga na kukesha, alisogeza siku zake. Siku moja Rais Uhuru Kenyatta alienda kule kwenye kaunti ile ya Kakamega. Ilikuwa imepigwa na ukame wakati wa kampeni zake. Wakamwambia, mzee, umekuja hapa kuomba kula. Sisi kula tutakupa, lakini sisi tuna shida. Hatuna maji. Mifugo yetu inakufa, mazao yamekufa, hatuna kitu chochote. Jua ni kali, visima vimekauka. Tunaomba utuombee Mungu atupatie mvua. Jua ni kali, kuna joto, hata dalili tu kwamba kuna jua, kuna wingu hakuna. Rais Uhuru Kenyatta akakataa kuomba. Akasema mimi siwezi nikaomba kwa sababu mimi sio kiongozi wa dini. Mna viongozi wa dini wako hapa, waambieni waombe. Akasema hapana. Hawa viongozi wa dini hata sisi tunajua wapi. Tunataka wewe rais wa nchi, amiri jeshi, utuombee kwa Mungu atupatie mvua. Akaomba kwa kubabaika babaika, Ee Mwenyezi Mungu tupatie mvua kwa jina la Yesu. Amen. Kaweka ishara yake ya msalaba. Kabla hajaingia kwenye jopo, kulikuwa na wingu kali la mvua. Mvua ilinyesha kubwa kiasi kwamba ilimzuia mwenyewe kuondoka. Kuna nguvu kubwa sana katika maombi. Rais wa Zambia aliyeondoka Edgar Lungu alipoingia madarakani, kwanza wafalme wa Zambia walikuwa wanakufa sana, rais wa Zambia walikuwa wanakufa sana mara kwa mara. Alipoingia tu uchumi wa kopo ulikuwa chini, akatangaza taifa zima la Zambia wafunge na kuomba, tafuta uso wa Bwana.
Edgar Lungu ameondoka, uchumi wa Zambia ukiwa juu sana, kwa sababu alikuwa mtu wa maombi, mtu wa kufunga, mtu wa kukesha, kukaa miguuni pa Yesu. Uchumi uliinuliwa, roho za mauti zikakoma kwa utukufu wa jina la Bwana. Rais wa Marekani Abraham Lincoln alikuwa mtu wa maombi sana. Aliwasihi wa Amerika, na nilikuwa namsikiliza mbunge mmoja anasema wa Marekani tumefanya dhambi kubwa sana kuruhusu ushoga, usagaji na ulawiti. Dhambi kubwa sana, inaamsha hasira za Mungu. Mafanikio na maendeleo tulio nayo ni kwa sababu ya Mungu. Watangulizi wetu walisimama na Mungu, walimuomba Mungu, walimuita Mungu, akatusikia, akatuinua, akainua taifa hili likawa super power. Tulipoinuliwa tukashiba, tumeruhusu ushoga na usagaji. Faida za maombi ya kufunga na kuomba. Fungu la 10 kitabu cha Yona 3. Fungu la 10, Yona 3 fungu la 10. Anasemaje?
Biblia inasema Mungu akaona matendo yao
Mungu akaona matendo yao,
ya kuwa wameiacha njia yao mbaya.
kwa sababu wameacha njia zao mbaya. Twende.
Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda
Atawatenda Waninawi asifanye nini?
asilitende.
Maombi yanabadilisha mambo. Maombi yatakupatia kazi, yatakupatia mke, yatakupatia chochote ulicho nacho. Maombi yana nguvu kuliko majeshi yote ya Samia. Maombi nguvu, nguvu kubwa. Shetani haogopi mtu aliyebeba Biblia anaenda kanisani. Shetani anaogopa mtu anayeweka miguu yake chini, anaisimika miguu yake chini kwa kumaanisha kwa dhati ya moyo, kutoka moyoni, akaongea na Mungu wake, maana anajua maombi hayo yatajibiwa. Hata kama sio leo, sio kesho, yatajibiwa siku moja. Maombi yanabadilisha mambo. Familia yako ikoje? Uchumi wako ukoje? Afya yako ikoje? Pale ofisini pakoje? Maombi yatabadilisha mambo katika ofisi yako. Kitabu cha Waamuzi 20 fungu la 26 na 27. Waisraeli walienda vitani mara ya kwanza, walipigwa kwa sababu hawakuomba, kwa sababu kufunga, kwa sababu kukesha, kwa sababu kumtolea Mungu sadaka ya shukrani na sadaka ya kuteketezwa. Wakapigwa, wakakumbuka, wakarudi kwa Mungu, wakamwambia Bwana, tulitumia akili zetu, uzoefu wetu, tumepigwa, tumeshindwa. Wakafunga, wakaomba. Walipoenda vitani, Bwana aliwashindia, Bwana aliwapigania, Bwana aliwapigania. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Waamuzi sura 20
Fungu la Waamuzi 20.
fungu.
Fungu lile la 26 na 27, Waamuzi 20.
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndipo wana wa Israeli wote na watu wote
na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli
wakakwea wakaenda Betheli, nyumba ya Mungu, na kulia.
na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
Wakakaa hapo mbele za Mungu wanalia.
wakafunga siku hiyo hata
Wakafunga siku hiyo hata nini?
jioni.
Hata jioni. Twende.
Nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Ukiendelea kusoma maelezo haya, walipoenda tena vitani, Bwana aliwashindia. Faida za maombi ya kufunga. Kitabu cha Nyakati wa Pili 20. Kitabu cha Nyakati wa Pili 20. Mstari ule wa kwanza, wakati wa Moabu wa Meuni wamejipanga juu ya Israeli kuwashambulia, kuwamaliza. Mfalme Jehoshaphat kautafuta uso wa Bwana kwa maombi na kufunga, na Mungu aingilia kati, akaweka wavizi yao Wangapi wanasema Yesu nisaidie, nimekuwa mzembe, mvivu, mlegevu, nisaidie nibaki kwenye nguvu ya maombi. Nipe nguvu ya maombi, nipe nguvu ya kukesha, nipe nguvu ya kufunga, kutafuta uso wako. Tamani kuwa mshindi. Hebu simama mahali ulipo. Wakati rafiki anatusomea Mathayo 17, Mathayo 17 fungu la 21.
Mathayo 17 fungu la 21.
Biblia inasema,
Biblia inasema
lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
yako mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kusali na kufanya nini?
Kufunga.
Kufunga. Kusali na kufunga. Kusali na kufunga. Je, unasumbuliwa na uchawi? Kuna wachawi wanakutembelea nyumbani, mganga wa kienyeji anakutishia. Usiogope. Sema tumekuroga, tumekutupia majini, tumekuendea kwa waganga. Kuna mizimu, kuna mikoba. Usiogope. Yesu anaweza. Pale jirani yangu palikuwa na mganga ambaye hatimaye alihama. Sisi tulimkuta yuko maeneo yale. Ndio maana tunasema usihame mtaa kukimbia wachawi na waganga. Wao ndio wakukimbia katika jina la Yesu. Nakimbiaje wachawi? Wenyewe ndio wahame, waondoke. Usiku watoto wakiamka wanaenda kucheza pale kwa mganga. Anauliza, sasa mtumishi, watoto wako si watarogwa? Akasema acha wakae, hakuna mtu wa kurogeka hapo. Hakuna uchawi wala uganga katika Israeli. Kwa tukianza kuimba tu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za waganga zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Kwa tulikuwa tunaomba jioni, tunaomba asubuhi, tunaomba jioni, tunaomba asubuhi, tunaomba jioni, asubuhi. Tunaimba hiyo. Siku moja akaja na mke wake. Akasema hivi, hodi, karibu. Tuna shida. Shida gani? Ninaomba mbadilishe muda wenu wa ibada. Kwa sababu mkiwa mnaimba hapa, nikiwa ninafanya vitu vyangu pale pachanga cheketu cheketu, tawile tawile, vitu yani majina ya pandi, pandishi, pandishi, pandishi. Nyimbo, nyimbo tu napoimba. Majini, mizimu haipandi, inakata network. Kata network. Ambia mkianza tu kuimba na kuomba, mnaniharibia mambo yangu. Hayaendi kabisa. Tangu mmehamia hapa nimeshindwa kuagua. Baadaye aliamua kuhama mwenyewe. Nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Wale mnaofahamu Dar es Salaam, njia kutoka Mwenge, Bamaga, Sayansi unaenda Moroko. Hapa kuna siku hizi kuna yadi moja anauza magari. Kulikuwa na mtu pale anapangisha watu. Anaomba kodi ya miezi 6 au mwaka, lakini anahakikisha ukae hata mwezi mmoja. Atakufanyia vituko mpaka uhame. Saa zingine ukiamka unajikuta uko kwenye jalala. Unaamka uko karibu kando kando ya barabara ya lami. Ukiamka mwanamke mara anabebwa usiku anapelekwa chumba cha mabinti, cha nani, cha vijana, house boy. Mwanaume mara anaamka yuko kwenye chumba cha house girl. Vituko tu mpaka mtu anahama. Mwingine anaamka yuko kwenye choo cha public huko, mdomo umechungulia kwenye tundu la choo. Mtu akaamua kuhama. Akahamia pale kwa Adventista Msabato. Usiku ulipofika amehamia, kaimba wimbo namba 91. Kaa nami ni usiku tena. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana. Anaimba, kaomba, akalala. Sasa kumbe usiku wakilala, yeye ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi. Amevaa zile nguo zao, kile kinguo cha kufunika, amefunika tu hapa, anarudisha, anafungulia milango ya watu kwa makalio yake. Tawile tawile, cheketu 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 cheketu, tawile tawile, cheketu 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 cheketu, tawile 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 tawile.
Sasa wakati anaukaribia mlango wa mtumishi wa Mungu, kulikuwa na watu wawili weupe wenye mavazi meupe, wanapanga zimenolewa kali, wamesimama kwenye mlango. Aliporudisha kiuno chake cheketu cheketu, tawile tawile tawile, malaika wakakata makalio, piga panga, alilia moja tu, akarudi ndani. Watumishi wa Mungu wamelala, hawajui kinachoendelea, maana ni pambano kati ya nguvu za giza na nuru za mbinguni. Asubuhi kunapopambazuka, anakuja mama wa nyumba, hodi hodi, anasema kumbe nyinyi wachawi hivi. Usiku tulikuta watu hapa weupe, hata wao wanashangaa, weupe hapa, mbona sisi hamna hatuna mlinzi hapa, tulilala, kumbe kuna watu weupe hapa na mapanga, wamemkata mume wangu, wametegua kiuno nyonga, twende. Anafika mzee yuko hoi. Yule mzee alikufa. Ile nyumba imeuzwa sasa hivi, wamegeuza kuwa yadi ya magari. Usikimbie wachawi. Usihame mtaa eti kwamba kuna uswahili, kuna ujua watakufanya. Hakuna. Wao ndio wakimbie kwa jina la Yesu. Wimbo namba 156 tunaimba sasa. Tuombe, baadaye tugawanyike. Tugawanyika kwenye mgawanyiko, baadaye tutakutana hapa kuhitimisha maombi yetu. Karibu praise team hapa, wimbo namba 156, Uniongoze Yehova.
Uniongoze Yehova.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tuwezeshe kanisa lako la nyumbani, kanisa lako mahalia na la ulimwengu kuwa watu wa maombi, Kuwa watu wa kufunga, kuwa watu wa kukesha katika jina la Yesu, amen.